Yes, of course, it's about that time kwenye kile kipindi chako bora zaidi kwa ajili ya habari zote za burudani na za kuburudisha pia kutoka EastAfricaTV ni ENEWZ. Mimi naitwa Sam Misago, karibu sana kwenye show. Katika miongoni mwa zile story kubwa leo ambazo tumekutayarishia, Mr Nice ana doubt, ana mashaka sana juu ya eti Dudu Baya kwa sasa hatumii tena pombe, eti halewi tena,
Usikae kumpongeza, saa ingine umpe pole. Unaweza kutoka kwenye matatizo makubwa yanayomfanya hata anashindwa kununua hiyo pombe.
yupo sober. Stay tuned for that. At the same time, Mabeste anasema amerudi tena kwenye game. Of course,
Mwezi wa tatu mwishoni watu wata expect new track na video pia. Yeah, kwa hiyo itakuwa Mungu akibariki kila baada ya mwezi ama hata kwa mwezi track mbili.
mimi nasema Mabeste kurudi tena na kuwa juu, labda inaweza kawa ni baadaye sana au bado yupo yupo. Stay tuned for that kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV.
Yes, I love you, my baby. Never will deceive you, my lady. Yeah, ni mimi na wewe na mi. No, I believe you were meant to be. You're my reason.
Leo kwenye KKM kutoka katika mitandao tunaenda moja kwa moja Kenya na kutana na msanii maarufu wa muziki kutoka Kenya, na of course yuko based most of the time pale Mombasa. Namzungumzia Cannibal. Cannibal ni miongoni mwa hitmakers ambao wameshawahi quit from way back then. Wakati huo tunawasikiliza kina Juma Nature, pia tunamkubali Cannibal, na amekuwa akifanya kazi na wasanii wakongwe wa Bongo Flava. Aligombea udiwani kwenye kata ya Kiembe kule Mombasa na Kiembeni, of course Kiembeni, na akakosa, lakini before hajagombea alisema kwamba akiwa diwani hataacha mziki, na hata akikosa basi udiwani pia hataacha mziki, ataendelea kufanya mziki kwa sababu muziki uko kwenye damu kama ambavyo wanasemaga wasanii, si ndio? Well, kusema kweli amekuwa missing in action, amepotea kabisa huyu jamaa kwenye mziki, na ukimfuatilia kwenye IG yake ambapo huwa anaweka updates tofauti kuhusu maisha yake, utagundua kwamba jamaa sasa hivi yupo kimungu Mungu sana. Hizi ni stunt ambazo tunaziona kwa wasanii wa Kenya ambao wanakuwa wamefeli kwenye muziki wao ambao kwa wameufanya kwa muda mrefu, so wanahamia kwenye muziki wa gospel. Na kabla hajahamia kwenye muziki wa gospel utamuona anatubu sana, anaposti vitu fulani vya kimungu Mungu kama ameokoka hivi. Afu akipata interview sasa ndo anasema bana, mimi nimeokoka sasa hivi, nimemrudia Mungu, nitaanza kumwimbia Mungu, lakini pia nitakuwa nachanganya na ngoma zingine za kidunia ili akipata idea ya ngoma fulani hivi ya kidunia dunia, zile secular music anafanya pia, kwa sababu it's all about the money, si ndio? But anyway, I wish Cannibal arudi back in the game. Ni miongoni mwa wasanii wakali Afrika Mashariki. Yes, bana, leo kwenye ENEWZ Shortback tuko na Akon ambaye kwa sasa ana wake 6. Kwenye ENEWZ leo tunayo story yake kubwa kwenye ENEWZ Shortback. Mwaka 2017 alitoa dola za Kimarekani milioni 5 ambazo ni kama bilioni 11 za Kitanzania kusaidia kupatikana kwa umeme kwenye kijiji kimoja huko nchini Gambia. Akon amekuwa of course akijaribu ku light up Africa kupitia misaada tofauti ambayo anaitoa, lakini pia kupitia kampuni yake hiyo hiyo ambayo anaitumia kutoa misaada.
My girl left me. My whole life came crashing and I'm so, so lonely. Mr. Lonely. I have nobody to call my own girl. So lonely.
Kama ambavyo upweke ulimliza mpaka tukamtambua kama Mr. Lonely, basi Akon anaufahamu upweke vizuri na hakutamani kuiacha Afrika kwenye upweke wa giza. Machi 6 mwaka 2017, Akon alitoa dola za Kimarekani milioni 5 sawa na zaidi ya bilioni 11 za Kitanzania ili kusaidia kupatikana kwa umeme katika kijiji cha Sareh Pate nchini Gambia, kijiji chenye wakazi zaidi ya 4,000.
Been all over the world, ain't never met a girl that could take the things that you've been through.
Mabilioni hayo ya Akon kusaidia upatikanaji wa umeme Gambia yalimfurahisha mno rais wa Gambia Adama Barrow na kuamua kumshukuru Akon kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii. Tangu mwaka 2014, Akon alianzisha taasisi iliyoitwa Akon Light Africa ambayo inajishughulisha na kusaidia upatikanaji wa umeme barani Afrika. Taasisi hiyo imeweza kunufaisha nchi zaidi ya 14 za Afrika zikiwemo nchi kama Mali, Guinea, Benin, Senegal, Niger, Gabon, Equatorial Guinea, Congo Brazzaville, Kenya, Sierra Leone, Burkina Faso, Nigeria, Madagascar na Namibia. Na kila siku zinavyozidi kusogea, Akon anazidi kurudisha matumaini Afrika. Hii ni ENEWZ Short Back. Jamal the Point 5.
Yes, of course, kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV leo tuko na Mr Nice, mkongwe katika muziki wa Bongo Flava. Of course wanamuita pia legend ambaye ameshawahi kuwaimbia wamama na watoto na kuwajaza kwenye stadium kupitia nyimbo zake ambazo mtu yoyote anaweza kazipenda kuzicheza na kuzikubali. Leo Mr Nice anazungumzia kuhusiana na Dudu Baya, hasimu wake, kuacha kutumia pombe. Kama unakumbuka mwanzoni mwa mwaka 2018 Dudu Baya alisema kwamba amebadilisha mwenendo wa maisha yake na kwamba ameacha kutumia pombe na amemrudia Mungu. Mr Nice anasema Dudu Baya hana hela, ukata wa maisha. Umeona bana, Dudu Baya amepigika, hana mkwanja wa kununua hizo bia ambazo alikuwa anakunywa, ndio maana anaamua kusema eti kwamba ameacha kutumia pombe. Tuko na Mr Nice.
Mimi nampongeza kwa sababu sina sababu ya kumsikitikia, kwa sababu ni maamuzi yake mwenyewe. Labda ameona mwili wake hauwezi kuhimili, ndio akaongea labda uchumi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo usikae kumpongeza, usingine umpe pole. Unaweza kutoka kwenye matatizo makubwa yanayomfanya hata anashindwa kununua hiyo pombe. Lakini vinginevyo kwamba kumbuka, mimi nilisema aache ukorofi, sikumwambia aache pombe. Vitu vili tofauti.
Na ukorofi mara nyingi huletwa na pombe.
Si kweli. Kuna watu nasikia mapasta wanatukana kanisani, wanatupiana viti, watu bungeni wanapigana ngumi, wote wanakuwa wamekunywa wale. Anaweza saa acha pombe, lakini akikaa chobingo anagonga mzigo kama kawaida. Wewe unajua au mimi hatujui. Kwa hiyo inaweza ikawa na pia ni kutaka kuja kuuza nani kanyago hapa kwenye nini. Na unajua nafika mahali most of artists wanakosa hata kitu cha kuongea, lakini wanataka kuja kuongea na wewe. Niende pale nisemeje?
Nimeacha pombe.
Wanasemaje nkiki wewe, niende na kiki gani pale ambao angalau watu watapay attention kunisikiliza. Acha nikaseme kile kitu ambacho wewe unanivuruga, nimeacha pombe. Ni wasanii wengi washakuja kwenye media na wakaongea tumeacha pombe, tumeacha hivi, nimeacha kitu fulani, nimeacha kitu fulani, nimeacha. Siku ya mwisho wako hewani kama kawaida. Wao unakumbuka, huyu bwana alikuwa hajasikika siku nyingi, siku nyingi, akaona sasa hapa na watokeaje wale jamaa. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio anasema wacha watu wapewe nafasi and then muda utasema, au huenda ni ankara ya kununua kidogo imetetereka, lazima aache. Lakini mimi naendelea na maisha yangu, kuburudika, starehe na nini ni sehemu ya maisha yangu. Unaona, najua hata unapenda starehe, lakini hatuwezi kufanana starehe kutokana na maisha. Kila mtu ana starehe zake.
Yes, Mr Nice kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV amezungumzia miongoni mwa skendo ambayo imekuwa ikimzunguka kwa muda mrefu sana. Ukiangalia afya ya Mr Nice utagundua kwamba yuko tofauti kidogo, kama ana mgogoro mgogoro, mara anakonda ananenepa, anakonda ananenepa. Well, basically hiyo inaleta mitazamo tofauti kwenye mitandao ya kijamii, na unajua internet huwa wanakuwa wana comments tofauti katika maisha ya mtu maarufu kama Mr Nice. Well, miongoni mwa skendo ambayo ilikuwa inamkabili ni kwamba alikuwa ameathirika na kwamba wanasema alikuwa na HIV, alikuwa na ukimwi. Well, kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV amezungumza, anasema ni kwa mara ya kwanza na mara ya mwisho kabisa analizika kabisa hili jambo kuhusiana na hali ya afya yake.
Au amenini?
Bwana.
Waambie wataathirika wao boss.
Bwana.
Niko sawa sawa. Waambie tatizo ni kwamba maisha ninayoishi hawayajui. Ushaona eh? Alafu pia ni wasanii wangapi wamewaita wameathirika na bado wao wanakufa kila siku, wanawaacha wasanii hao wakiendelea kubang. Also Mr Nice. Unaona, ndio maana mimi I don't care about them. That's why nawaambia tu kwamba tuheshimiane, na hata ukisikiliza nyimbo yangu mpya nakwambia tuheshimiane, kwa sababu mimi ni kama baba yenu kwenye industry, sio? Vitu vingi Mr Nice amevifanya hiyo back in the days ndio vinafanywa leo, alafu watu wanaona vya kisasa, kumbe hamna kipya, vyote vilikuwa vimefanyika zamani. Pia enzi nimeanza mziki na leo lazima naitwa baba, au sio bwana? Nitoa kuitwa mtoto naitwa baba. Kwa hiyo lazima there are something changes hapo zinatokea kwa wale wasioelewa.
Na wale wengine wanaendelea kuongea sana, waambie kwa sababu Mr Nice mkikutana naye siku hizi hanunulii bia na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo lazima muwe na chuki naye, lakini yeye haiwezi kubadilika kwa sababu lifestyle yangu imebadilika sasa hivi. Nimeambiwa Mr Nice ameathirika mwaka 2002 na mpaka leo naishi. Alafu hapo katikati tushazika wengi sana. So what about me? Yep.
Unawaambia nini sasa mashabiki zako ambao wao pia wanazisikia hizo sauti?
Mashabiki zangu mimi wala waumizagi kichwa because they know them. Yeah, kwa hiyo wanasemaga we know Mr Nice and we know them. Wale enemies wangu wote, bahati nzuri au mbaya, waga wajifichi. Kwa hiyo wapo tu. Unaona bwana. Wametafuta Nice kuvuta bangi hawampati, wametafuta Nice kwenye skendo za wanawake hawampati. Waona sasa tumkandamize na lipi la kuathirika. Lakini mimi hamna kitu nahitaji kutoka kwao. Mimi naitwa Mr Nice na haitabadilika. Hata kama ningekuwa nimeathirika, hamna kitakachobadilika. Nitaitwa Mr Nice tu boss. Yes, ni hivyo tu, hiyo ndio ujumbe nawapa.
Lako la mwisho tukandamizie hapo tukuache.
Tuheshimiane, mimi ni baba yao. Yep.
Asante sana.
Poa. Peace. Yeah, man.
Nice.
Nyama.
Oh, ameathirika, ameathirika.
Kuathirika ipo, watu wanaambia avuta unga, amefanya hivi, haya mambo yapo. Alafu naambia kwamba unaposema nimeathirika pia unanipunguzia matatizo mengine mengi ya kupigwa mizinga na nini, kwa sababu unapokutana na watu pale naambia sasa naomba mpaka mwathirika. Sasa babu. Kwa hiyo vitu kama hivyo, mimi nafurahia wanaponiambia hivyo kwa sababu wanakuwa wananikinga bila wao kujua. Na mimi nafurahia sana. Mimi maisha yangu yako sawa sawa. Mimi naambia kama Mungu angekuwa anaweza kutoa adabu na mahukumu yake hapa bado tunaonana. Ile siku yule aliyesema nimeathirika, siku anakata roho aje au ananiambia bwana mimi ndo naondoka, nilijua wewe utaanza. But Mungu ndo anajua atawarejeshea. Yes man. Peace and love bro. Yeah. Tuheshimiane, mimi ni baba yenu. Tuheshimiane, mimi ni baba yenu. Lo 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 lo.
Yes, Mabeste kupotea itakuwa ni baadaye sana, Mabeste kurudi on top labda pia inaweza kawa ni baadaye sana, hatuwezi kujua, mimi mwenyewe sijui, kama ambavyo ngoma yake inasema pia naye hajui. Mabeste alikuwa chini ya record label kubwa sana one time inaitwa B Hits, ambayo ilikuwa iko chini ya Hamris Bariki, Hamri B. Producer pale alikuwa Pancho Latino, alikuwa anasimamiwa kama msanii, alitoka pale na of course baada ya ngoma mbili ngoma tatu kupata mafanikio, ngoma zake za mwisho B Hits hazikuwa na mafanikio makubwa, na akaamua kuanza kufanya kazi kama solo artist na akapotea kabisa. Hapa kati amekuwa akijaribu kutoa ngoma na kusema kwamba anarudi, lakini bado kurudi kwake kunakuwa kuna feli. Leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, baada ya kutambulisha kazi yake mpya Sijui na video imeshatoka, anazungumza Mabeste.
Nimerudi vizuri na sitarudi nyuma tena. Kwa maana sijui ndio hii watu nime release video sasa hivi na mwezi wa tatu mwishoni watu wata expect new track na video pia. Yeah, kwa hiyo itakuwa Mungu akibariki kila baada ya mwezi ama hata kwa mwezi track mbili tunawaachia, kwa sababu si kwamba nilikuwa sirekodi, nimerekodi sana na tracks nyingi sana ambazo ziko tu. Kwa hiyo hizo tracks zinafaa zitoke zisikilizwe na watu, mimi siwezi, zina disturb mimi. The way zinazidi kuwa nyingi zinafanya hata concentration ya kujua ni track ipi ni wape mafansi wangu. Ndio maana sometimes nakuwa na bugi na wapa hata track ambayo haifai, kwa sababu so many tracks ziko store. Na this time kuna utofauti mkubwa kama mtu ambaye anaanza kumfuatilia Mabeste itaingia pale ambapo alipokuwa na release track ambazo haziendi, basi kuna tofauti kubwa kwa sababu sasa hivi kipindi kile nilikuwa na release track tu, sasa hivi nime release track, nimefanya promotions, this track imekuja video sasa hivi, this time nimeachia video. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa sana kati ya mwanzo na sasa. Niko sasa siwezi kukufanya wewe shabiki yangu ukaniamini kwa 100% kwamba nimerudi kwa maneno haya. Concentrate na kazi, kwamba nimerelease kazi, basi fata kazi ambapo kazi zinavyotoka, basi uta appreciate, ama kazi ndio itakufanya uunderstand Mabeste anatuongopea ama Mabeste kweli amerejea. Kwa hiyo you just concentrate na kazi yangu.
Kuwepo kwako na tunashuhudia uko mjini sasa hivi, unaishi mjini kabisa.
Niko town kabisa.
Na unapatikana muda wote, sio?
Anytime, anytime, anytime.
Usirudi tena kwenda kukaa kule tena.
Acha ujinga wewe.
Kule ulikuwa unapotea mzee baba. Maana kule mbali sana.
Nyoka wengi.
Umekuwa mfugaji, kwani si msanii?
Mzee baba, nilikuwa na ng'ombe unajua. Sema wamekufa na njaa kwa sababu nini? Majani, jua limepiga sana bongo hapa. Majani yakakauka. Nikaona hawa ng'ombe majani yako mengi, lakini unapoanza kutafuta majani, majani nayo yanapotea. Kweli nimeamini kila kitu dili.
Bongo Flava nane kaishika fisadi sijui, kebiwa kila siku na mwezi nane sijui, game imecorrupt piswa na format sijui, oh, kuna utata wananchi na gesi mtwara sijui, siku hizi artisti atupendane sijui, wanalogana kisa hii fame sijui, na chanzo cha politics oh no sijui.